Ndio kitongoji kubwa Afrika Mashariki na ya Kati. Kibera imekuwa ikishuhudia mabadiliko makubwa.
Kumekuwa na changes, unaweza ona barabara haikuwa hivi, watu walikuwa wameencroach mpaka hapo katikati, but kwa sasa unaona sawa wamesonga, kuna barabara.
Kwa mara ya kwanza magari ya kila aina yakiweza kupenya na usafiri kuwa rahisi katika kitongoji hiki. Zahanati zikichipuza na vituo vya polisi kuwekwa. Cha msingi, mandhari ya Kibera ilibadilika na kuwa mahala ambapo panakubalika kwa kiwango fulani kwa binadamu kuishi.
Wananchi, zamani tulikuwa tunatafuta huduma za serikali, labda uchukue manini, upande gari ufike kule, ama kama hauna nauli lazima utembee ndio upate huduma za serikali. Lakini tunashukuru saizi tuko na huduma, kila kitu ni hapa hapa.
Shilingi bilioni 1.5 zikitumiwa kubadilisha taswira ya Kibera ambayo iligeuka kuwa kielelezo katika uboreshaji wa mitaa duni nchini. Mabadiliko hayo yakiwa dhahiri sio tu kwa mandhari yake bali hata katika maisha ya wenyeji.
Hiyo pesa yenye tumepokea kama mshahara ndio pesa kubwa nishaipokea, sijaipata pesa nyingine kubwa.
Levi Juma Wasulwa ni baba wa watoto watatu. Alibahatika kuajiriwa katika mradi huu ambao umewawezesha wenyeji kupata huduma ambazo zilikuwa nadra sana katika kitongoji duni hiki, bafu na choo.
Kazi nafungua kazi saa 12 asubuhi, kama saa 12 asubuhi nafunga saa 3, kwa sababu kulingana na vile watu wa Kibra wakati mradi ilikuja watu hawakuwa na machoo. Kila saa wakati mradi ilikuja sasa watu wametegemea choo.
Huduma hii ya vyoo vya kisasa ilianzishwa chini ya mradi wa huduma kwa vijana NYS. Mbali na kuleta usafi, ikawa kitega uchumi kwa Levi na wenzake. Levi ni miongoni mwa zaidi ya vijana 3,000 walioajiriwa na shirika la huduma kwa vijana nchini. Lakini mambo yakaenda mrama, mradi huo ukasimamishwa ghafla na tuhuma za ufisadi kuchipuza katika wizara husika ya ugatuzi na mipango. Maisha ya Levi yakachukua mkondo mwingine.
Tulikuwa tumezoea breakfast hapo, unakunywa maybe chai strong tea kama wakati gasi ilikuwa haijakuja. Lakini wakati gasi ilikuja, wakati mradi ilianza, ilikuwa unakuja kwa nyumba uko na maziwa, watoto hata kwa nyumba kama ni chapati hiyo watakula. Lakini wakati sasa imesimama hivi, sasa chai sasa tena tumerudia strong tea.
Licha ya mamilioni ya fedha kutumika kuleta mabadiliko, taswira hii ndio wakazi wanaendelea kushuhudia: taka kila sehemu.
Takataka ni mingi, watu wanagonjeka cholera.
Mito iliyokuwa yameanza kufuata mkondo sasa imekoleza uchafu.
Tumejaribu, tumeitengeneza mpaka sasa unaona hata maji mvua ikinyesha kuko flow ya maji inakuwa vizuri sana kushinda ile wakati nyingine, lakini bado hatujamaliza kazi ya hiyo river.
Na sio tu magonjwa, wenyeji wanadai hali ya usalama umedorora.
Venye mradi ilikuja, most of the youths walikuwa engaged kwa project NYS, so crime rate ikaenda chini, but sasa tena inarudi juu kwa sababu hakuna kenye wanadu.
Baadhi ya vijana 3,000 waliokuwa wamepata ajira sasa wakionekana kurejelea uhalifu ili kukidhi mahitaji yao.
Vijana wengine wamerudi kwa uwizi na wengine wameuliwa, wasichana wengi pia wamerudi kwa ukahaba. Na tukijaribu kulinganisha, tumekuwa na challenge kubwa kwanza sasa sisi kama viongozi.
Job ilikuwa imepunguza vitu mob, hata wale ya drugs nini zilikuwa zimeanza kupunguka, at least tulikuwa tumeanza kujuana.
Je, miradi hii itafufuliwa na kuwarejeshea wenyeji matumaini? Au hatua kubwa ambayo ilikuwa imeafikiwa kuboresha vitongoji duni itasahaulika?
Vita vya kisiasa ndio iliingilia, ndio ikaweka mradi zetu zikasimama, imekuwa tu stagnant, hai move, incitement kidogo kidogo. Kuna mabaadhi ya watu wako wanataka development, lakini we as a Kibera we want development.
Wakati former minister alikuwa hapa Waiguru, ilikuwa hakuna takataka hapa. Takataka ilikuwa inaondolewa every day in the morning. Monday tukuingia hapa hakuna takataka.
Tung'ang'ane tu hiyo project irudi.
Nasteha Mohammed, Runinga Citizen, Kibera.